Kinachotendeka kuanzia kuchomoza jua mpaka kuzama mpaka kuchomoza alfajiri. Mungu anafanya nini? Ma yasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Hata jani likidondoka Mwenyezi Mungu anajua jani lilifanya nini. Samaki wa baharini wanavyozaliana Mungu anajua. Wewe hujui idadi, lakini Mungu anafanya nini? Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mtoto, idadi ya mimba zilizokuwa tumboni kwa kina mama za binadamu, majini, wanyama, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Khabirun, na ni alimu. Khabirun, anapata habari kwa matendo yetu tunayoyatenda yote, lakini alimun anajua hata yale bidhati sudur, yaliyo ndani ya vifua vyetu. Unafikiria nini? Pengine mimi Saidi Imam Shafi nisijue unafikiria nini, unacheka nini? Kumbwa ntukana kweli kweli hapo. Mungu khabirun anatolea mfano, sio kweli? Mungu ni nani? Mungu anapata habari kile unachotaka kukitenda, kwanza anakijua, alafu ana habari nacho kabla hujakitenda, anajua utatenda. Wewe hujafikiria kutenda, lakini Mungu anajua utafanya nini. Ilmu. Sasa kama Mungu asingekuwa alamul ghuyub, mjuzi zaidi wa mambo ya siri yasiyoonekana, asingekuwa Mungu huyo tunamjua sisi. Ndio maana watu wengine wanachekesha kuchonga vinyago wakavifanya Mungu, ni jambo la kushangaza. Sijui tumeelewana vizuri. Na ndio maana falsafa nzima hata Uislamu wetu slogan yake, kauli mbiu, elimu kwanza. Qur'ani aya ya kwanza kushuka, elimu. Utakuwa mjinga wa aina gani kuwa Muislamu afu mpumbavu huna elimu? Na nitakushangaa leo ukifanya kampeni za propaganda kusema kwamba Waislamu hawakusoma. Uislamu wenyewe ni elimu. Huyo ambaye Muislamu hakusoma ni ujinga wake yeye mwenyewe, kachagua aishi maisha anayotaka yeye. Lakini Mungu wetu kwanza ni nani? Ni Allamu. Anbiya pia vile vile, mitume na manabii wajuzi, lakini maulama, masahaba, matabiina, matabii tabiina, maulama almuhaqiquna walmudaqiquna, lazima wawe ni wajuzi. Na ndio maana aya katika Qur'ani ya kwanza kabisa kumshukia Nabii Muhammad ilikuwa ni amri ya elimu. Iqra, Suratul Alaq. Mtume aliambiwa fanya nini? Bismi rabbika alladhi khalaqa. Sawa? Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa al-insan min alaq. Anafundishwa amjue Mungu, Mungu aliyemuumba binadamu kwa pande la nini? Iqra wa rabbukal akram, soma kisha endelea kumtukuza Mola wako ambaye yeye ndio allamu, alladhi allama bilqalam. Mwenyezi Mungu ambaye kamfundisha binadamu kutumia matumizi sahihi ya nini? Ya kalamu. Alladhi allama bilqalam, allama al-insan ma lam ya'lam, kamfundisha binadamu yale ambayo alikuwa hayajui akayajua kwa matumizi sahihi. Leo watu wanakwenda shuleni wanatumia nini? Kwa hiyo wanavyofikiria mambo, Mungu kaisha azungumza huko. Mnakwenda madarisi, jamiat, Marakiz unatumia nini? Lakini haya leo tunamuona binadamu mambo anayoyafanya si kwa ujuzi wake, ni Mwenyezi Mungu ndiyo kampa elimu na akampa fahamu. Leo binadamu imefika mahala ana uwezo wa kuumba na kutengeneza kitu kikiangalia natural au natural, uwezo ukasema katengeza binadamu, hii itakuwa katengeneza Mungu. Alladhi allama bilqalam allama alinsan. Meli zimetengenezwa na nani? Meli ambazo zinabeba mizigo kutoka China, kutoka Dubai, sawa, magari umo, manini, makontena, katengeneza nani? Ukiangalia hizo kusema katengeneza Mungu. Ni ile ahadi ya Mwenyezi Mungu ambaye amwambia mtume asome. Imeeleka vizuri? Lakini Mungu mwenyewe akitaka mjue ni yule allama, ni yule ambaye khalaqa al-insan min alaq, alladhi allama bilqalam allama al-insan. Jidude kubwa kama msikiti huu linatembea kwenye maji, limesheheni makontena, magari. Wewe, nimeagiza gari yangu bwana Japan, bado haijafika, nadhani baada ya miezi kama miwili mitatu itakuwa nchini hapa. Kwanza ile gari mtu ana drive anakuja nayo, itapita wapi? Na huko kuna visiwa, hakuna barabara ya kutoka Dubai mpaka Tanzania, hakuna. Zinapakiwa kwenye meli, meli aliyotengeneza mwanadamu, mwanadamu aliyefundishwa kushika kalamu na Mungu na kufundishwa yale yasiyo yajua akaya. Meli inayotembea kwenye maji haizami, ukitupa shilingi baharini na zama. Salla ala nabi. Huyo ni nani? Chukua simu hii, si lile jidude zito. Sasa simu na meli kipi kizito? Afu iachie kwenye maji dubwi au saa, uone hiyo huipati tena. Lakini ile dude alifanya nini? Haya, angalia ndege ambazo bora ile unaweza kusema inatembea kwenye maji. Magari sasa yenyewe pia yanatembea bara, yanatembea bara, nchi kavu, sio mabarabarani humo, madaraja. Lakini zile njia zenyewe tukizitathmini, yale mabarabara, wakandarasi, mainjinia wanavyotengeneza, naita nini ile flyover. Ukiangalia ile flyover tu unaweza kusema katengeza binadamu, injinia kasoma, sio Mungu kaja kumfundisha. Mungu kampa fahamu na elimu ya kuelewa, kama vile tunavyomuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi zidna ilman. Mwenyezi Mungu zidni ilman, nizidishie elimu, warzuqni fahama, na uniruzuku fahamu. Maana fahamu ni riziki. Unawezekana ukawa una elimu lakini huna fahamu. Fahamu ni riziki ambayo anaitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukafahamu kile ulicho kisoma na ukakitumia katika matumizi yaliyokuwa sahihi na ukazalisha kutokana na elimu uliyokuwa nayo. Tumeelewana ndugu zangu Waislamu? Haya, zile ndege nazo zinazopita leo, mnaona drones, mnaona kuna vita kati ya Irani na hawa Mayahudi wa Marekani na Israeli. Hebu angalia zile ndege za kivita, zile drone zinavyotengenezwa, yale mabomu, makombora. Kombora moja la Irani linaitwa Shahid. Linaitwa nini? Halitumi hilo mpaka lipigwe takbira, Allahu Akbar, safari. Na likienda wala likosi. Kila wanavyoweka vile vyombo vyao vya kunasa mabomu, wapi?
Yanapiga. Uwezo kusema katengeneza Mungu, yaani unalituma linaenda kupiga kule kule lilipofanya nini? Katengeneza binadamu. Kizazi kile cha Salman al-Farisi, Ahlu baiti Rasulillah. Tusizungumze sana masala ya kisaa, tutaingia mahala pengine. Tupo katika swala zima la mfumo wa elimu. Leo mimi natoa darsa hapa, sawa? Kuna vitu vinachukua, ukiingia kule YouTube duniani au Facebook au sijui mtandao wa X au WhatsApp, dunia nzima inaona. Umeeleka vizuri eh? Hivi vinasa sauti na virekodi kachukua nani? Vinavyorekodi. Allama al-insan ma lam ya'lam. Ndege wanapanda, binadamu wanasafiri kwenda hapa Tokyo, Japani, huko China, Dubai, Pakistani. Ndege ambayo ikiruka hapa mpaka Pakistani masaa 3 au 4. Hebu tembea kwa mguu au chukua gari uende. Katengeneza nani? Binadamu. Lakini ukiangalia unaweza kusema katengeneza nani? Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafiu mazida. Make zile neema Mwenyezi Mungu alizoziumba na zenyewe zikaleta ziada ya kile alichokiumba nani? Neema ni sisi aliyotuumba Mungu, lakini nukafiu mazid, tunalipa ziada ya kile. Mungu kakuumba, naona unaumba maboti ya kwenda Zanzibar, sawa? Unatengeneza magari ya kusafiri kwenda mikoani sehemu tofauti tofauti, tengeneza mameli ya kutoka kuleta mizigo kutoka huko Japan, madege ya kusafiri kwenda sehemu mbalimbali, lakini madege ya kivita. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawafanani wanaojua na wale wasiofanya nini. Mjuzi mjuzi tu ndugu yangu, wewe kama sio mjuzi, shika jembe ukalime, bado kuna kazi za ziada nini. Na ya kilimo chenyewe pia kinahitaji elimu. Sasa mpaka leo ndugu yangu bado unalima na jembe la mkono. Utalima tu mahindi miguu 20 ya kula upoze njaa. Lakini ukitaka kilimo bora cha biashara, elimu. Ujue utapanda mazao gani kwa msimu gani, mbegu zinatakiwa ziwe zipi ambazo zinaweza zikakuletea faida katika kilimo chako, na utumie nini katika kilimo chako. Mwalimu Shabani, sijui unanielewa? Unafuga. Mimi nilikuwa pale na paka zangu. Wanyama wana haki, na si binadamu. Hujui kuna mwanamke aliingia motoni liajili qita, kwa ajili ya nani? Paka. Habasatha, paka yule kamzuia hali vitambazi vya ardhini, sawa, wala yeye hajamwekea chakula, kamfungia njiani nani chumbani mpaka yule paka kafa. Ikawa ndo sababu ya yule mwanamke kuingia nini? Motoni. Kwa sababu ile ni nafsi, brother. Ukikubali kumlea yule, mlee kama unavyomlea binadamu. Akiumwa mtibie. Sasa unaweza kumtibia paka? Kuna daktari, madaktari by professional wa wanyama tu, Na kuna madaktari by professional wa binadamu tu. Na binadamu pia kuna madaktari ambao wanagawanyika. Kuna daktari wa pua, daktari wa kinywa, daktari wa figo, daktari wa maradhi ya ndani, tumbo, moyo, daktari wa masikio, kichwa. Sio kwamba kila daktari wewe unaweza ukamkabili tu, hapana. Kila mmoja ana takhasusi yake. Sasa siku moja paka yangu nilikuwa namuona kama anaanza kunyonyoka manyoya. Ustadhi File akanishauri, Sheikh, huyu paka unawatibia? Nikamwambia nawatibia vipi? Mimi sinawapa chakula hapa. Nikamwambia hapana Sheikh, hao kwanza inabidi waoge josho, inaitwa josho, eh? Lakini wapate sindano. Nikamwambia sindano apigwe binadamu, pia paka anachomwa sindano. Nikamwambia nitafutie daktari wa sindano. Kweli bwana, yule daktari akamtafuta, akaja akapiga sindano wale paka. Kule kunyonyoka paka wakawa wazuri, wanapendeza na maradhi yote yakapona. Nakushukuru ndugu yangu vile, wallahi umepata thawabu, kwa sababu wale ni viumbe ambao inatakiwa tuwe nao makini sana. Si yule mwanamke aliingia motoni kwa ajili ya paka, kamlea, kumbe malezi hayawezi, akafa. Haya, mimi angefia mikono mwangu sinakuwa nimefanya nini? Lakini ni nini hiyo? Elimu. Hal alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Uislamu unaipa elimu kipaumbele zaidi. Sisi tumeelewana vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasemaje? Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Hakika mambo yalivyo si vingine, wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu zaidi katika waja wake alulama, wanawazuoni. Kwa nini? Kwa sababu mwanazuoni anajua kima cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akisoma pepo anajua pepo, ndani ya pepo kuna nini. Anaujua moto kwa kusoma moto, athari za moto na madhara yake anajua ni nini. Kwa hiyo huwezi ukakipatiliza kitu, kukijua kitu, kukiacha kitu mpaka una ujuzi nacho. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu atawanyanyua daraja wale walioamini miongoni mwenu. Lakini pamoja walioamini miongoni mwenu kunyanyuliwa daraja, walladhina utul ilma, wale waliopewa elimu wataishi na watapandishwa daraja ya juu zaidi kulikoni. Tumeelewana jamani, eh? Kwa hiyo tulikuwa wa Dauda wa Suleiman ashabu shukrin ala ni'ami. Daudi na Suleimani wenyewe Mwenyezi Mungu aliwaruzuku kuwa ni waja wa shukurani, kushukuru neema ambazo tumezizungumza kwa upana zaidi, na kutokana na ilmu waliopewa, neema ya ilmu. Sawa jamani? Wa Yusuf, na Yusufu jamaa baina sabri wa shukri. Yusufu alikusanya kati ya subra, uvumilivu na ya kuwa mwenye shukrani. Majanga yaliyompata Nabii Yusuf hatuna haja ya kueleza, kila mmoja ana, lakini alikuwa na nini? Alifanya subra na akamshukuru nani? Wa Musa sahibu shariati dhahira. Musa yeye bwana mkubwa huyu alikuwa ni mwanasheria adhahira, zilizokuwa wazi, walmuujizati albahira, na miujiza mikubwa mikubwa. Nabii Musa. Haya ndio aliyopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyasa, Hawa wote Zakaria, Yahya, Isa, Ilyasa min ashabi zuhdi fi dunya, katika watu ambao walikuwa wakiupa ulimwengu nyongo ni hawa. Hawana pupa kabisa na kupupia maisha ya dunia, hawa tuliowataja. Wa Ismailu sahibu sidqil wa'di, Ismaili alikuwa ni mtu mwenye kusadikisha nini? Ahadi. Wa Yunus sahibu tadarru wa ikhbat, Yunus alikuwa Mwenyezi Mungu alimpa kipaji cha unyenyekevu na si kupenda penda ukubwa, alikuwa ni mtu wa kujificha ficha sana. Umeeleka vizuri eh? Yunus yule sahibul hut aliomezwa na nani? Na chewa. Sawa jamani eh? Thumma inna Allaha, kisha Mwenyezi Mungu mtukufu, amara nabiyahu an yaktadi bihim, akamwamrisha mtume wake Nabii Muhammad awafuate hao manabii fi jamii tilka alkhisali almahmuda almutafarriqa fihim, katika sifa zote hizo alizokuwa nazo hao manabii akawa nazo Nabii Muhammadin. Fathabata bihadha annahu afdalul anbiya, kwa hili ikathibiti kwamba Mtume Muhammad ni bora wa manabii. Lamma ijtamaa fihi min hadhihi alkhisal, zama yalipokusanyika mambo hayo yote ya manabii yote yakao kwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Hayo yote tuliosoma ya manabii yamekusanywa kwa Mtume Muhammad, anayo yote. Tumeelewana vizuri eh? Walidha qala ashyakhuna almuhaqiqun, kwa ajili hivyo ndio maana wakasema mashaka zetu almuhaqiquna, innahu wa in kana jami'an li jamii ma tafarraka fi ghairihi, pamoja na kwamba mtume kakusanya yote yaliyokuwa kwa mitume waliomtangulia, litafdhilihi min Allah, ule ubora wake mtume kwa Mwenyezi Mungu, la bitilka almazaya, si kwa faida hizo zilizokuwa kwa mitume. Imeleka vizuri, kwa kukusanya eti ndo akawa bora tu kwa hilo. Faqad faqahum fadlan wa mazaya, mtume amewazidi mitume mwingine kiubora na hayo mambo mengine yote Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyakusanya. Wallahu wa rasuluhu a'lam.